Kangu, fanya hivyo mke wangu, msamaha tu mke wangu. Kangu, kangu.
Baba Gladi, nini unachopiga kelele asubuhi asubuhi? Eh? Sikuelewi.
Ndoto tu.
Ndoto? Yaani ndoto ndio unaamka unapiga makelele kama hivyo unasema eti ndoto tu.
Sasa kichwa kimepagaa sana mke wangu. Muda wote kinamwaza mtoto tu.
Hivi Bagadi siku hizi umekuwa ni mtu ajabu, sikuelewi hata kidogo.
Kwa nini?
Yaani mambo yako yanakuwa ajabu ajabu. Kuna nini bwana?
Sasa mke wangu unashangaa mimi kuyeseka? Kwa nini usishangae ninapotembea barabarani na kuongea peke yangu? Ni kwa sababu ya mapenzi ya mtoto mke wangu. Yaani nimeamua mpaka kuita watu ambao wakunisaidia kumtafuta mtoto wangu.
Sio kwa mtoto kati nasikia kwa nisamee mke wangu, ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha unafanyaje? Na mtoto kupotea.
Mke wangu. Hiyo ilikuwa ni ndoto tu mke wangu. Ndoto sio kuifuatisha mke wangu. Mbona kwa somo leo?
Mwanaume ni wa ajabu sana. Lakini mimi kama mzazi nitajua tu mwanangu yuko wapi.
Kwa hiyo ina maana unaweza kuniambia mimi sina uchungu na mwanangu, si ndio? Kama wewe mzazi mimi nikishinda mke wangu. Acha maneno ya kifedhuli basi. Tukae tujadili tunafanya vipi tumpate mtoto. Lakini sasa tunakaa tunashutumiana mimi na wewe.
Kwa hiyo siku hizi tumeanza kufichana humu ndani, si ndio?
Mke wangu, kuna wakati unatakiwa umuelewe basi. Sawa.
Eti niwe muelewa. Yaani vitu ambavyo nakiona vya kipumbavu ambavyo vinaendelea humu ndani, yaani sivielewi kusema eti ni kweli ni nini? Nielewe kitu gani sasa hapo?
Yaani sasa hivi umekuwa ni mtu ana tabia za ajabu. Unataka tu asubuhi kila siku tugombane, tugombane mke wangu mpaka lini? Mimi ni watu wote, sawa? Unaona mchanganyikiwa peke yako. Basi mimi kuongea ambayo uko acha nyumbani hapa. Mimi sikuwa naangalia katika maisha huko. Sitaki upuzi wako. Tena sikia kwa ujue mimi ni mume wako. Sawa?
Unaniita baba. Yaani hata chembe ya huruma na mtoto huna. Unalala, unakula. Hivi unajisikiaje unapotoka kazini watoto wengine wanafika baba baba hujui, yaani unajionaje labda? Unajisikiaje?
Unamaanisha?
Yule mtoto wa kiume, sababu mimi ndo mzazi, nitajua mwanangu alipo. Hivi Bagadi. Niambie leo. Sinaongea naye Bagadi. Umefikiria kuhusu mtoto?
Nimesha kusikia mimi nilikuwa kichaa. Eh?
Yaani kweli umeshaanza kuona.
Sawa sawa. Yaani technique ambayo unaamua kuicheza na kuichezesha mimi mechi sio kwangu. Afu leo ni mimi baba. Mimi baba. Mimi.
Sasa kumbe babake nani?
Wewe! Tena ishia hapo hapo. Tena ishia hapo ndio kuvuruga. Sawa? Uliongopea aliyakuwa mimi sio babake mzazi kweli?
Wewe, mimi najua mimi ndo mama Gladi na wewe ndo baba Gladi. Mimi hizo stori zako za bonus unazo naita mimi hata sizielewi. Na ninachotaka nataka mtoto wangu tu.
Mama Gladi. Nitakuzingua. Naomba nikiwaza. Baba Gladi ni nani? Na kwa nini unaamua kunibambikia mimi mimba?
Gladi wewe ni baba yake.
Mama Gladi.
Baba Gladi.
Nyengereka. Yaani nitakuja kuzinua zile zako nitazinua. Usichukue mimi mpoa. Sawa? Usichukue mimi shamba mapenzi.
Mara mia mara elfu. Wewe ndio baba Gladi na namtaka mwanangu.
Endapo utarudia tena kauli, basi nitakupiga huko kote utasikia.
Hata ukiniua, ninachotaka ni mtoto wangu tu kujua Gladi alipo. Na wewe ndio baba yake.
Unaongea nini?
Na nakwambia wewe.
Nini unaongea?
Endelea. Nitakuja kufanya kitu sicho katika maisha yako.
Yaani kwa baridi inafika hatua wewe kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi. Yaani mimi ninapokuuliza naongea kuhusu mtoto wewe unanyanyua mkono wako na kunipiga. Nimekosea mimi nini? Wewe Baghdad, sinaongea na wewe.
Fuata maisha yako. Achana na mimi kabisa. Acha kunifuatilia. Kama unaweza kuniondokea ni mara ya kwanza, sio kwa sasa. Au ulijua mimi kama ni mtu ambaye ana nguo. Kuligiza jana kila uchafu unanitupia. Ina maana uchafu watu wengine unaletea mimi kwangu. Wewe ni mwanamke wewe. Huenda kuna ukawa hujafunga. Ba. Mbagani. Nini?